Jioni ya leo tuna somo ambalo nimelipatia kichwa kinachosema kulikumbuka agano la nini? Kulikumbuka agano la milele. Dunia yetu sasa hivi imejaa na hali ya mtafaruku. Kila kukicha tunasikia matukio yanayoashiria ya kwamba dunia yetu inapoteza uelekeo. Matukio ya utekaji nyara, matukio ya ajali mbalimbali, matukio ya vijana kuzama katika madawa ya kulevya, kuzama kwenye maadili mabaya, ajali kila kukicha. Kila siku tunasikia tamo tu za shida na changamoto. Tunashuhudia mambo ya ukatili yakiendelea duniani. Dunia yetu ukiangalia utaona kama ni dunia ambayo imeanza kupoteza mwelekeo. Na sasa hivi tunaanza kukutana na kizazi cha maadili mapya. Wanajiita kizazi kipya. Hawataki tena maadili ya msingi, yale yaliyoweka msingi wa taifa ukasimama. Ni kizazi kipya kinachokuja na maadili mapya. Chenyewe kwao maadili ni relative. Maadili yanaweza kuwa mema na mabaya kulingana na wao wanavyoyapasivu. Hawamepoteza dira ya maadili. Katika dunia hii ndiyo jambo la ndoa za jinsia moja limekuwa jambo la kawaida, na hata katika jamii sasa hivi likisemwa haliwashi tena masikio. Unajua zamani tu kidogo ukisikia fulani ni shoga unamtazama unashangaa, lakini sasa hivi ukisikia fulani ni shoga unaona tu ni jambo la kawaida. Unasema sasa hivi wamejaa wengi, jambo la nini? Mambo yamebadilika. Mambo ambayo zamani yalikuwa mageni ya kushangaza sasa hivi yanaonekana ni mambo ya kawaida. Katika ndoa na familia hakuna amani, baba na mama wanatengana, amani imekosekanika, dira ya maadili imepotea. Na kama familia, kama karakana kutengeneza maadili inapopoteza uelekeo, basi watoto nao wanaozaliwa wanapoteza uelekeo. Isaya alipoliona hilo, anaandika katika kitabu cha Isaya 24 fungu la 4 mpaka la 5, dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika, tena dunia imetiwa unajisi na watu walioikaa, kwa maana wameziasi kitu gani? Sheria, wameziasi sheria, wamebadili amri, wamelivunja agano la nini? La milele. Isaya anatuambia dunia yetu iko katika hali hii, hali ya sintofahamu, hali ya kupoteza uelekeo, hali isiyo ya kawaida, kwa sababu moja, watu wamelivunja agano la milele. Na hilo agano la milele ndio Isaya analitaja, anasema wameasi sheria za nani? Sheria za Mungu. Mungu ameweka utaratibu wa kuwaongoza wanadamu, lakini wanadamu wanapendekeza ama wanapendelea kujiongoza kwa mawazo yao. Katika Biblia kitabu cha Methali 16:25, Biblia inasema iko njia inaonekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za nini? Za mauti. Njia bora ni njia ya Mungu, lakini njia za wanadamu inaweza kuonekana nzuri mwanzoni, inaweza kuonekana inavutia, lakini mwisho wa njia za wanadamu Biblia inasema ni mauti. Lakini wanadamu hawasikii, kila mtu anafanya kadiri anavyojisikia na matokeo yake yanakuwa mabaya. Kitabu cha Hosea 8:7 Biblia inasema kwa maana wao wamepanda upepo, nao wamevuna nini? Tufani. Ukipanda maadili mabaya utavuna majanga ya maadili mabaya. Haiwezekani uwe mtu wa kuangalia pornography. Pornography ndio burudani yako, halafu usiwe mzinzi. Haiwezekani. Kadiri unavyolisha akili yako, unavyolisha habari zisizompendeza Mungu, ndivyo na wewe unakuwa mtu ambaye hautaweza kushinda majaribu. Utazidi kuzama katika uharibifu. Ukipanda upepo utavuna kitu gani? Utavuna tufani. Biblia inatuambia wakazi wa ulimwengu huu wanadhani kwa kufuata kanuni na maisha yao yasipofuata kanuni za Mungu, wanadhani wako huru, lakini kinyume chake wanakuwa wamezama, wamezama, wamepotea. Mwandishi mmoja anaitwa Ronald Elohesgard ambaye ni former editorial wa gazeti la Liberty, anaeleza, anasema 20th century ago, the Apostle Paul wrote a crime report directing to the Christian Church of Rome, a city where dissipation, crime and immoral rot were foreshadowing decline of the empire. The apostle laid it on the line. Sikiliza, miaka karne kama 20 zilizopita, mwandishi anatuambia Mtume Paulo alienda kule mji wa Rumi, akashuhudia namna ambavyo mji wa Rumi umeanza kupoteza maadili. Akashuhudia namna ambavyo Rumi imeanza kushuka chini katika viwango vya maadili. Wapendwa, mji wa Rumi, wanahistoria wote wanakubaliana ya kwamba anguko la Rumi lilitangulia na anguko la maadili. Ilifika wakati Rumi, ukipita Rumi, watu walikuwa wakifanya uzinzi, madangulo yalikuwa wazi wazi, hayakuwa vitu vya kujificha, na milango ilikuwa ni mapazia tu. Watu walifanya zinaa kama wanyama, wakawakiana tamaa wenyewe kwa wenyewe. Rumi ikapoteza mwelekeo, na hilo ndilo lililopelekea anguko lake. Nataka niwaambie rafiki zangu, dunia inapopoteza mwelekeo katika maadili inaelekea katika anguko lake. Paulo anasema katika Warumi 1:24, kwa ajili ya hayo Mungu aliwaachilia katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Wanadamu wanapozidi kutenda uovu, Mungu anawaacha kwa sababu anakuwa ameshawasihi, ameshawaonya, lakini hawasikii, na hivyo anawaacha. Wanapozidi kuzama, wanazidi kupotea, wanazidi kupotea. Biblia inatuambia mpango wa Mungu ulikuwa ni wa kumuokoa mwanadamu na kumweka mwanadamu katika nafasi ambayo atakuwa na maisha bora. Na Mungu alimpatia mwanadamu kanuni za maadili. Kanuni hizo za maadili Mungu akazikumbusha tena kwa kizazi alichokichagua, kwa taifa alilolichagua pale katika mlima Sinai. Kama unakumbuka vizuri, juzi katika somo la pambano lilofichika nilikuonyesha historia ya pambano kuu. Mungu aliwamkabidhi ibada Adamu na Hawa, na ibada ile ikaendelea kizazi na kizazi, lakini baadaye akaichagulia taifa la Wanaisraeli ambao wakaenda utumwani miaka 400, wakapoteza sura ya ibada ya Mungu, na hivyo Mungu akawakomboa toka Misri. Na alivyowakomboa, kumbuka, aliwateua Waisraeli ili awape ibada, wakawe walimu wa mibaraka ya Mungu dunia nzima. Na hivyo Mungu ikamlazimu tena awakumbushe dira ya maadili, ama awakumbushe tena agano la milele ambalo watu wake wanapaswa kulifuata. Katika kitabu cha Kutoka 20 fungu la 2, Mungu anasema ya kwamba mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Mungu anajitambulisha kama mkombozi. Haleluya! Na anapojitambulisha kama mkombozi, anajitambulisha ili umuamini ya kwamba kama yeye amekuokoa basi unafaa kumwamini, maana anaweza kuyaongoza maisha yako. Unaweza kumwamini Mungu. Na hivyo katika kitabu cha Kutoka sura ya 20, Mungu akaanza kueleza kanuni za maadili, kanuni ambazo ni sura ya tabia yake, kanuni ambazo ni agano la milele. Ni kama maagano ya ndoa. Wakati mume unapooa mke ama mke unapoolewa, kuna viapo mnaapa. Unaapa kumpenda mwenzako katika shida na raha, unaapa kumheshimu, unaapa kumjali, unaapa kuacha wote duniani na kumfuata yeye, na unampatia ahadi zako. Ndiyo Mungu alitoa kanuni zake kama kiapo, kama nafasi ya mwanadamu kushiriki katika tabia yake, kukaa pamoja na Mungu katika upendo. Na Mungu akaanza kueleza kanuni zake, akianza kwa kusema usiwe na miungu mingine ila mimi. Katika amri ya pili akawaeleza usijifanyie sanamu ya kuchonga, ibada zenu zisihusishe sanamu za kuchonga. Katika amri ya tatu anawaambia wanadamu wasitaje bure jina la Mungu, kwa sababu jina lake ni takatifu mno. Katika amri ya nne anawakumbusha kufanya ibada, anawaambia ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato Bwana Mungu wako. Katika amri ya tano anawakumbusha kuwaheshimu wazazi wao, anasema muheshimu baba na mama yako. Katika amri ya sita anamwambia mwanadamu asiue. Katika amri ya saba anamwambia usizini. Amri ya nane usiibe. Amri ya tisa usimshuhudie jirani yako uongo, na amri ya 10 usifanye nini? Usitamani. Mungu akaandika hizo kanuni za maadili Kwa kiganja chake mwenyewe. Hakumwacha Musa andike. Hata Musa alipozivunja, alipokuta uasi katika kambi ya Israeli, akazivunja zile amri. Mungu alipomwambia mara ya pili apeleke mbao za mawe, Mungu aliandika mwenyewe kumaanisha umuhimu wake. Katika Kutoka 31:18 Biblia inasema hapo Bwana alipokuwa amekwisha kuzungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za shuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha nani? Cha Mungu, zimeandikwa na Mungu mwenyewe. Na hivyo kanuni hizo sio ndio mara ya kwanza, kwa sababu Biblia inatuambia kanuni hizo zilikuwa zimeandikwa tangu milele, zilionekana tangu mwanzo. Ndiyo amri ambazo ziliongoza serikali ya Mungu, hata malaika waliongozwa na amri hizo. Biblia inatuambia katika Zaburi 103:20, mhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkisikia sauti ya neno lake. Kwa hiyo neno hili la Bwana ama amri hizi za Mungu ndizo zinazoongoza hata malaika yake. Na kama nakumbuka tulipojifunza katika Pambano Lilofichika, tuliona shetani aliasi, alivunja kanuni ama amri hizi za Mungu. Na hivyo wanadamu walipopokea sera yake, nao wakavunja kanuni hizi za maadili. Baadaye kwa sababu ya matokeo ya dhambi, Kaini naye akaendelea kuvunja. Sikiliza, ukitaka kujua kwamba amri za Mungu zilikuwepo tangu milele, hebu sikiliza fungu lifuatayo katika Mwanzo 4 fungu la 6 mpaka la 7. Mungu anazungumza na Kaini. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea wapi? Mlangoni. Kwa hiyo dhambi ni nini? Dhambi ni uvunjaji wa sheria. Biblia inatuambia katika Warumi 4:15, maana pasipo sheria hapana nini? Kwa hiyo kama kungekuwa hakuna sheria, basi kusingekuwa na nini? Na dhambi. Kwa sababu sheria zilikuwepo, ndiyo maana Mungu anamwambia Kaini asitende dhambi. Katika kamusi ya Webster Dictionary ina tafsiri kosa ama transgression kama ifuatavyo: is the breaking or violation of any law, kwamba kosa ama dhambi ni uvunjaji wa nini? Wa sheria. Wapendwa, sheria hizi zilishikwa na watakatifu wa Mungu. Ibrahim alishika kanuni za Mungu. Biblia inasema katika Mwanzo 26 fungu lile la 5, Biblia inasema kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Watakatifu wa Bwana walizishika, kwa sababu sheria ya Mungu ndiyo msingi wa serikali yake. Lakini kwa wale wanaohesabiwa haki ama wale ambao wataokolewa ni wale waliokubali kuwa watendaji wa sheria ya Bwana. Warumi 2:13 Biblia inasema kwa sababu sio wale wasikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale watendao nini? Kwamba ni lazima uwe sehemu ya utendaji wa sheria, na sheria hizi tunazitenda kama matokeo ya upendo. Biblia inasema katika Yohana 14:15, mkinipenda mtafanya nini? Mtashika amri zangu. Mimi nimeoa, ama unaweza kuwa una mchumba wako ama una rafiki yako unapendana naye. Mke wangu ili aonyeshe ananipenda ni lazima atii mambo ambayo mimi ninafanya nini? Ninamwagiza. Sasa kama anajua kabisa mimi sipendi labda kunywa chai ya rangi, ninapenda maziwa, na pesa ya maziwa ipo, lakini yeye kila siku anapika ya rangi, hivyo atakuwa ananipenda? Atakuwa anipendi kwa sababu hatii kile anachofanya nini. Nimeweka sheria katika nyumba yangu, watoto wangu mwisho kurudi nyumbani saa 12. Watoto hao kama wananipenda lazima watahakikisha saa 12 wamerudi wapi? Mungu anataka utii wa sheria uwe matokeo ya upendo. Na ndio hapo kuna watu wanachanganya mambo. Utunzaji wa sheria hautakiwi kutangulia kwanza. Kinachotakiwa kutangulia kwanza ni upendo. Lazima umpende yule ambaye unajitolea kufanya nini? Kumtii. Lazima umpende. Let love lead. Acha upendo utangulie. Kwa hiyo sheria za Mungu zimejengwa katika hiyo concept ya upendo ambao hudhihirisha tabia yake. Yesu anaiweka hivi katika Mathayo 22:37-38. Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na akili zako zote, na hii ndio amri iliyo kuu tena ni ya kwanza.
Na ya pili yafanana nayo, nayo ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Na katika amri hizi mbili zinategemea torati yote na nini? Sasa niulize swali, katika amri 10 za Mungu uliona hata sehemu moja amesema mpende jirani yako? Sasa Yesu anamaanisha nini anaposema katika hizi ndio torati yote na manabii hujengwa? Yesu anamaanisha kwamba sheria zote za Mungu zimegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni upendo wa mwanadamu kwa nani? Kwa Mungu. Na sehemu ya pili ni upendo wa mwanadamu kwa wanadamu wenzake. Na hata ukichunguza vizuri katika amri 10 za Mungu, amri ya kwanza mpaka ya 4 inahusu upendo wako mwanadamu kwa Mungu. Lakini kuanzia amri ya 5 utaona ni amri zinazohusu wanadamu kwa wanadamu. Muheshimu baba yako na mama yako, usizini, usiibe, usiue, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani. Kwa hiyo sheria za Mungu, Yesu aliposema maneno haya amesummarize sheria zote za Mungu, ya kwamba sheria ya Mungu imejengwa katika principle ama concept ya upendo, upendo kwa Mungu na upendo kwa wanadamu wenzako. Na hivyo tunapotenda ama tunapokuwa tukitenda mapenzi ya Mungu, tunadhihirisha upendo unaopatikana katika tabia yake. Wanadamu wameandika sheria zaidi ya milioni 36, lakini sheria zao si kamilifu. Sheria ya Mungu pekee ndio kamilifu. Mungu sheria yake kama Biblia inavyosema katika Zaburi 19:7, sheria ya Bwana ni nini? Ni kamilifu, haihitaji revision, haihitaji kufanyiwa marekebisho kama katiba. Katiba na sheria yake hazibadiliki. Mwanatheolojia mmoja anayeitwa Augustine Strong anasema hivi, law is only the transcript of God's nature, ya kwamba sheria ni ufunuo ama ni maelezo yanayoelezea tabia ya nani? Ya Mungu. Katika Malaki 3 fungu la 6 Biblia inasema kwa kuwa Bwana sina kigeugeu, maana yake sheria zake hazifanyi nini? Hazigeuki geuki, kwa sababu Biblia imeshasema ni kama ni kamilifu, maana yake hazihitaji editing. Sheria ya Mungu ni kamilifu, haihitaji kubadilishwa. Na Yesu alivyokuja duniani akaliweka ili sawa, aliposema lakini ni vyepesi zaidi kwa mbingu na nchi vitoweke kuliko itanguke nukta moja ya nini? Ya Torati. Sheria ya Mungu na hivyo ni kama ukuta wa ulinzi unaotulinda tusiingie katika upande mbaya. Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati 5:29, laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote, wakunicha na kushika amri zangu zote siku zote, wapate kufanikiwa wao na watoto wao hata lini? Hata milele. Kwa hiyo sheria za Mungu ni ukuta wa kutulinda ili tufanikiwe, ili tusiingie katika disaster, ili tusiingie katika uharibifu. Ni ukuta wa kutulinda, kama vile barabarani katika madaraja tunapoweka beria ya kwamba magari yasiingie upande wa pili, ndivyo sheria za Mungu zinatulinda tusianguke na kuangamia. Ninapenda fungu hili katika Warumi 3:20 linafafanua kazi ya sheria. Kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya nini? Ya sheria. Biblia inatuambia kazi ya sheria ya Mungu ni kutusaidia kutambua kitu gani? Dhambi. Katika Warumi 7:7 Paulo anasisitiza hilo, anasema walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati singesema fanya nini? Usitamani. Na hivyo kazi ya sheria, wapendwa, alielewe hili. Kazi ya sheria sio kuokoa. Sheria haiwezi kukuokoa. Kazi ya sheria ni kukusaidia kujua jambo gani dhambi, jambo gani ufanye, jambo gani usifanye nini? Usifanye. Ndio kazi yake. Kwa hiyo unaweza ukafananisha sheria kama kioo, kama vile mrembo mwanadada wa Kiafrika anapoenda katika kioo akajitazama, alafu akagundua ya kwamba mahali fulani alipopaka wanja wake umeishia nusu ama umeenda juu sana na anaonekana kama kinyago hivi. Akipiga kioo kukipasua, kile kiwanja kilichopitiliza kitabanduka? Hakitabanduka. Dawa ni nini? Dawa ni kukifuta na kukipaka, sio kuvunja nini? Kioo. Kwa sheria ya Mungu ndio hivyo yenyewe, unapoenda kuitazama inakuambia kijana, umepungua hapa, hauheshimu wazazi wako, unatakiwa uheshimu wazazi wako. Umepungua hapa, unazini, hautaki kuzini. Umepungua hapa. Sheria ya Mungu ni kama kioo cha kuturekebisha.
Katika kitabu cha Yakobo 1:23 mpaka 25, Biblia inasema kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo, maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akajisahau jinsi alivyo. Lakini aliyetazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda. Kwa wapendwa, sheria ni kama kioo, haiwezi kukuokoa. Wokovu tunaopata wapi? Wagalatia 3 fungu la 21. Basi je, torati haipatikani kwa ahadi za Mungu? Hasha. Kwa kuwa kama ingalitolewa sheria iwezayo kuhuisha, yani kuokoa, lakini haki ingalipatikana kwa sheria. Paulo anasisitiza kwamba sheria haiwezi kuokoa. Kitu gani kinachookoa? Unapogundua, unapojitazama kwenye kioo na kugundua umepungua, ndipo sasa msalaba umesimama, ili unapoona umepungua unamgeukia Yesu akukamilishe. Haleluya! Kama vile ilivyokuwa wakati wa zamani, wanapogundua wamekosa, wanageukia mfumo wa hekalu ama mfumo wa sadaka, wanatoa kafara kukamilishwa. Ndivyo ilivyo hata sasa, tunapogundua tumepungua, tunamgeukia Yesu anatukamilisha. Warumi 6:23, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika nani? Katika Kristo Bwana wetu. Wapendwa, uzima wa milele ni zawadi ya Yesu, na unapompokea Yesu, anachokufanya anakufanya umpende Mungu. Unajua Biblia inatuambia katika Mwanzo 3:15, unapomkubali Mungu, Mungu anaweka uadui kati ya wewe na shetani. Kwa unapokuwa na uadui, maana unakuwa na urafiki na Mungu. Ukiwa na urafiki wa Mungu, maana unakuwa mtii wa nani? Wa Mungu, na hivyo automatically unakuwa mtii wa sheria yake, kwa sababu tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kama vile mtu anavyosamehewa kosa, amegundulika amekosa kabisa, lakini anapewa msamaha kwa sababu ya neema ya Kristo. Na neema ya Kristo, wapendwa, inatuwezesha kutusamehe dhambi na kutusimamisha tusitende dhambi tena. Katika kitabu cha Waebrania 8 fungu la 8, wako watu wanasema katika Agano Jipya hatuitunzi tena amri za Mungu. Biblia inasema katika Agano Jipya utofauti unaotokea ni huu: angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatazamia nyumba ya Israeli, nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Fungu la 10, maana hili ndilo agano jipya nitakalogana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo agano jipya, wapendwa, sheria zinaandikwa katika moyo. Maana yake nini? Maana yake unakuwa na mahusiano na Kristo, mahusiano ambayo yatakufanya umpende Mungu kiasi cha kwamba sheria hizo zinakuwa katika moyo wako. Sheria za Mungu zinakuwa katika moyo wako kwa sababu unakuwa na upendo wa Mungu. Unampenda Mungu kiasi cha kwamba unasema, nitawezaje kumfanyia haya Mungu wangu ninayempenda hivi, aliyenifia hivi, nitawezaje kumfanya Mungu hivi? Wanaosema sheria imeondolewa, ukisema sheria imeondolewa unashindwa kuelewa mpango wa ukombozi. Maana sheria ikiondolewa, maana yake hakuna kosa, na kama hakuna kosa hamna neema. Neema ipo kwa sababu tunakosa, na tukikosa sheria inataka tufe. Mungu anaweka neema. Kwa hiyo kwa kadiri neema inavyoendelea kuwepo, sheria ya Mungu itaendelea kufanya nini? Kwa sababu sisi ni wadhambi na tunahitaji neema. Ndugu zangu, jioni ya leo tunapohitimisha masomo haya, nataka niwaonyeshe ya kwamba udhihirisho wa upendo wako na Mungu ni matokeo ama inaonekana, inathibitishwa na matokeo ya utendaji wa amri za Mungu ama ushikaji wako wa amri za Mungu. Yohana 15:10, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilizoshika amri za Baba na kukaa katika pendo. Na hivyo tunapokaa, tunapomkubali huyu Yesu, pendo lake linachimbuka ndani yetu, nasi tunakuwa radhi kuyatenda mapenzi ya nani? Sheria ya Mungu haiwi tena mzigo. Hebu jiulize, fikiri tu kwa kutumia tafakari ulizonazo akilini. Kwa nini Mungu aondoe sheria yake? Hivi Mungu aliposema usiue, kuna jambo gani baya kuhusu kutokuua? Mungu aliposema usiue, hivi uone amekuokoa? Mungu aliposema usitamani, kwa nini sheria hiyo ya kutulinda iondolewe? Na ndipo utaelewa wanaodhani sheria imeondolewa wameshindwa kuelewa mpango wa ukombozi Wa Mungu. Ni kweli hatupo chini ya sheria, maana ukiwa mtenda dhambi ndio unakuwa chini ya sheria. Tuko chini ya neema. Kwa nini tuko chini ya neema? Kwa sababu tunapomkubali Yesu, dhambi zetu zile tulizotakiwa tuhukumiwe kwazo, msalaba wake unakuwa umechukua sehemu yetu, kifo chake kinakuwa kimechukua sehemu yetu, na hivyo kwa kuamini hilo tunaupokea wokovu. Kuondoa sheria za Mungu kunafanya tukio la kufa Yesu msalabani kuwa halina maana, lakini kwa sababu sheria ya Bwana ndiyo sura ya tabia yake na imesimama milele, ndiyo maana Kristo akafa ili wanadamu wanaoanguka katika dhambi waokolewe kwa kumwamini Yesu. Jioni ya leo ikiwa unasema, Bwana, ninatamani unisaidie nikupokee Kristo ukae ndani yangu na uniwezeshe nikupende, na kwangu kutunza mapenzi yako iwe ndiyo chakula changu. Sheria zako zisiwe mzigo, kwa sababu zichipuke ndani ya moyo wangu. Simama pamoja nami tunapoenda kuomba. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, usiku wa leo tena tumeangalia agano lako la milele ambalo uliwapatia wanadamu kama ishara ya muunganiko wako wewe na wao, ili watu wengine wasiomjua Mungu wanapoona watoto wako wakifanya hayo mapenzi yako, waone ya kwamba watoto wako wamekupenda na wanaishi katika nuru ya ufalme wako. Lakini shetani ambaye ni adui wa roho za watu amefanya ionekane kama sheria yako ni mzigo, kama sheria yako haina haki, kama sheria yako imepitwa na wakati, na hivyo kuwafanya wanadamu waikatae sheria ya Mungu. Na bila kujua, wanapokataa sheria ya Mungu wanakuwa wamemkataa Yesu, wanakuwa wamekukataa wewe Mungu. Jioni ya leo neno lako limefunua wazi ya kwamba ni mapenzi yako mema kuona watoto wako tunatunza mapenzi yako, na kwa namna tulivyo tumeanguka katika dhambi hatuwezi, na kwa zawadi ya pekee umetupatia Yesu, ili tunapomwamini na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wetu, yeye atatuendesha katika kutenda mapenzi yako mema. Jioni ya leo wako watu wanasikia hatia katika mioyo yao ya kwamba wamekukosa na kutenda dhambi mahala fulani. Neno lako linasema neema yako inatosha. Jioni ya leo wanapotubu dhambi zao wasamehe, kwa sababu Kristo ulikufa ili wao waokolewe. Jioni ya leo watoto wako wanapotawanyika na kuendelea na shughuli zingine, ninakusihi kila mtu ukaende naye, neema yako ikawe juu yao na ukawasaidie wakupende, ukachipushe pendo ndani ya mioyo yetu, pendo litakalotuongoza kushika mapenzi yako mema. Tubariki sote sisi na wenzetu wanaotutazama kupitia mitandao, katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Mungu awabariki.